Baada ya game ya jana Young Africans dhidi ya Mbeya City kumalizika kwa suluhu 0-0, tulisikia baadhi ya mashabiki wakiimba hawamtaki kocha. Je, unadhani mashabiki wako sahihi kwamba uwezo wa kocha ni mdogo ama ni mapema sana kumkataa kocha hasa mwanzoni mwa msimu mpya? Tunauliza namna hiyo. Weka pia komenti yako hapo, itakuwa vyema kwelikweli. Mwalimu, tuanzie kwa upande wako, pengine kwa hiki ambacho kinaendelea ndani ya Young Africans, mfumo umetiki, mfumo umekubali, mfumo hujakubali, mengi yamekuwa yakizungumzwa, lakini jana tulisikia mashabiki pia wakiimba kwamba hawamtaki kocha hasa baada ya matokeo ya jana. Je, ni mashabiki wako sahihi kwamba uwezo wa kocha ni mdogo ama pengine ni mapema sana ukizingatia pia ni mwanzoni mwa msimu?
Unajua mara nyingi nimekuwa nasema kwamba kuna mashabiki wa aina mbili. Kuna mashabiki ambao ni wa mpira, yani ni shabiki wa mpira, alafu baadaye kuna timu ambayo anaipenda. Lakini kuna mashabiki wengine ni wale wa oya oya, ni mashabiki ambao wanapenda timu. Sasa hawa ni mashabiki ambao wanapenda timu zaidi kuliko mpira wenyewe. Kwa hiyo hata yani uwezo wa kukaa chini na kutafakari baadhi ya mambo huwa inakuwa ni tatizo. Yani wao yani ni watu ambao siku zote wanaongozwa zaidi na hisia. Yani unajua ukiangalia namna ambavyo Folz ameiongoza Young Africans, kwanza katika mechi za kirafiki, kuanzia kule Rwanda kule alishinda, amekuja kwenye siku ya wananchi, Young Africans wameshinda, alafu wamekuja kwenye mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba Sports Club, Young Africans wameshinda.
Ndio.
Kwenye mechi mbili za kwenye CAF Champions League wameshinda. Yani kama kungelikuwa kuna labda tunatumia labda mashine, alafu unaingiza taarifa za kocha, idadi ya mechi alizocheza, mechi alizoshinda, alizotoa sare na alizofungwa, bila shaka, alafu sasa pale unaweka labda amefaulu kwa asilimia ngapi. Yaani kungekuwa labda tunatumia labda mashine kwa kupata hizo taarifa, tunaingiza taarifa pale, haya Romain Folz, idadi ya mechi alizocheza, idadi ya mechi alizoshinda, idadi ya mechi alizopoteza, idadi ya mechi alizotoa sare. Alafu tunabonyeza kitufe ambacho kinasema kwa asilimia. Bila shaka zitakuja asilimia 95 na kuendelea, kwa sababu katika kwa mfano ukizungumzia katika ligi, timu imecheza mechi mbili na imeshinda moja, imepata sare moja, maana yake imepoteza alama mbili tu katika mechi mbili za kwanza msimu. So huwezi kuanza kusema kwamba kocha huyo hatufai kwa kigezo hiko. Lakini tukirudi, nafikiri mashabiki wa Yanga wengi wao yani unajua bahati nzuri, inaweza kuwa si nzuri si mbaya kwa Young Africans katika misimu miwili iliyopita walikuwa na staili fulani ya kiuchezaji ambayo bila shaka mashabiki ilikuwa inawakosha sana, na ukiwemo mpira wa kuvutia. Sasa katika hizi mechi chache ambazo zimepita hapa katikati, Young Africans hawakuwa wazuri sana katika kucheza mpira wa kuvutia, kitu ambacho sasa mashabiki wanaamini kwamba Yanga hii sio bora kuliko labda ya msimu uliopita. Yaani kwa kulinganisha timu inavyocheza kiwanjani katika hizi mechi walizocheza msimu huu na kulinganisha msimu uliopita, wao wanajipa majibu kwamba Young Africans ya msimu huu sio bora. Lakini mimi kwangu nikirudi katika professionalism, bado ni mapema sana. Yani kumzungumzia kocha na kuanza kujipa majibu kwamba huyo hafai kuifundisha Young Africans kwa kutoa tu sare kwenye mechi moja. Unajua hili swala la mpira wa kuvutia ni swala ambalo ni tunasema ni yani huwa haliji tu yani kwa haraka haraka. Na by the way kocha amekuja, inawezekana yeye mpango wake wa kwanza ni kwamba timu ipate matokeo, kwa sababu anajua kuna ushindani.
Ndio.
Labda inawezekana yeye mpango wake wa kwanza ni kuona kwamba timu inapata matokeo kiwanjani. Na hizi mechi ambazo Young Africans wamecheza, kwa mfano mechi kama ya Ngao ya Jamii ilikuwa ni mechi ambayo ni fainali. Mashabiki wanahitaji kuona timu inapata matokeo. Unaweza ukacheza vizuri ukamiliki mpira asilimia 68, alafu mwisho wa siku ukaja ukapoteza, bado haina faida.
Umecheza mechi mbili dhidi ya Wiliete Benguela katika kiwanja cha ugenini. Young Africans wanafanikiwa kushinda goli 3. Wanarudi Dar es Salaam wanashinda goli 2. Kwa hiyo ni mechi ambazo unaona kocha yeye alifocus zaidi katika timu kupata matokeo. Sasa haya mengine mimi kwangu kwa uzoefu wangu wa kufuatilia mpira ni mambo ambayo kidogo yanahitaji yaani kocha sasa kwanza, unajua ukirudi kabisa katika coaching, yani kocha unaweza kawa hata unatumia hata miezi miwili miezi mitatu yani kusoma tu kwanza nini tunaniita yani behavior au tabia za wachezaji, kwamba sasa mchezaji huyu labda ana tabia hizi, huyu ana tabia hizi, huyu ana tabia hizi. Baada ya hapo sasa unaanza vile vile kusoma tabia za wachezaji kiufundi kiwanjani, kwamba labda mchezaji huyu ni mzuri sana labda timu ikiwa ina mpira. Mchezaji huyu labda ni mzuri sana labda akiwa labda yeye ni typical right shooter, yani mchezaji ambaye yani anatumia zaidi mguu wa kulia, lakini ni mzuri sana akiwa anashambulia labda akitokea kushoto. Sasa yani hivyo vyote hivyo ni vitu ambavyo kocha anavifanya katika kipindi chake cha mwanzo. Sasa hatujui namna ambavyo Romain Folz amekuja Young Africans na kuleta labda tunasema nini yani yeye amekuja na falsafa ipi katika timu. Hiko ndio kitu ambacho nafikiri kinawachanganya mashabiki, wanaona kwamba labda Romain Folz uwezo wake ndio umeishia pale, lakini mimi kwangu nasema bado ndo kwanza amecheza mechi mbili za ligi. Na by the way unajua kuna wakati mwingine lazima mashabiki wakumbuke kwamba Young Africans wamecheza dhidi ya Mbeya City kwenye uwanja wa Sokoine, uwanja ambao Young Africans si kwamba umekuwa mwepesi kwao. Yaani ni uwanja ambao naamini hata makocha wengine ambao wao mashabiki wanaamini kwamba walikuwa ni bora, bado kwenye uwanja wa Sokoine walipata wakati mgumu sana kupata matokeo pale. So far kwenye kujibu swali, mimi kwangu siwaungi mkono mashabiki kwamba bado kuna namna ambavyo kocha Folz na inabidi apewe muda ili aijenge au aitengeneze Young Africans anayoitaka yeye. Anawezekana akawa ni Folz ambaye falsafa zake na mbinu zake ni tofauti kabisa na hao makocha waliopita.
Sawa, kwako Chaka, mwalimu pia amezungumza kwa upande wake. Pengine wewe uko kwenye eneo gani kwenye hii sintofahamu ambayo inaendelea, mashabiki wakisema uwezo wa kocha ni mdogo, wewe uko upande gani kwenye hili?
Unajua kuna mawili, yani ndio mashabiki wanasema uwezo wa kocha ni mdogo, na tulishuhudia jana wakiimba kwamba mtaki huyo kocha, lakini kuna baadhi ya watu hususan wachambuzi wakubwa wanajaribu kumtetea kocha Romain Folz ambaye ana umri wa miaka 35. Kwangu mimi nadhani kama ulimfuatilia Ally Kamwe baada ya kumalizika kwa ule mchezo alisema kwamba kila mtu anacheza katika pati yake, kwa maana mashabiki kuweza kuzungumza vile wako sahihi, kwa maana wamecheza katika pati yao, kwa maana wao wanachohitaji ni kuona kila mchezo wanashinda na wanacheza vizuri, kwa maana Yanga tunatambua ni timu kubwa na inapambania ubingwa.
Ndio.
Sasa kama unapambania ubingwa, tambua kwamba mechi ziko 30. Katika mechi 30 unahitaji pointi 90. Kwa maana unapokuja kupoteza mchezo mmoja, kwa maana ukifungwa unatambua kabisa hapo pointi ambazo unazipambania wewe ni 87. Lakini kama una sare unatambua pointi ambazo unazipambania wewe ni 88. Kwa maana sasa pointi hizo zinapungua. Kwa kama unapungua na mwenzako anashinda mechi zote ni ngumu. Kwa maana mashabiki wamecheza katika pati yao. Lakini ukija kuangalia kocha pia naye anacheza katika pati yake. Hapo ndipo lawama zinapokuja kwamba kocha amefika, ana CV ya kutosha, lakini amekutana na wachezaji ambao tunasema wachezaji ambao walifanya vizuri sana msimu uliopita wamebaki, akiwa ameondoka Stephane Aziz Ki na Hadi Aucho.
Ndio.
Lakini hawa waliobaki wameletea tena nguvu kazi mpya ambao nao wameshiba CV za kutosha. Unamzungumzia mtu hapo, unamzungumzia Andy Boye ambaye aliweza kufunga goli 6 katika ligi kuu ya Afrika Kusini akiwa na Sekhukhune, lakini msimu juzi alikuwa ni mfungaji bora na mchezaji bora wa ligi ya Zambia. Lakini unamzungumzia hapo pia Lassine Kouma ambaye amehusika na magoli 16 msimu uliopita akifunga magoli 7 na assist 9. Lakini unamzungumzia pia Celestine Ecua ambaye mwenyewe alifunga magoli 13 na kutoa assist 10 katika ligi ya Ivory Coast. Sasa unaona kabisa ni kocha, yani nguvu kazi yote alionayo Inajitosheleza kwa maana kwa CV, lakini pia wachezaji walionao wana ubora mkubwa. Je, anawatumia vipi? Anawapangaje? Na ukija kuangalia mpaka leo hii kwa mtu tu kwa haraka haraka kumwambia first 11 anaweza kukutajia, lakini ukimwambia ataje first 11 kutokana na jinsi anavyopanga Romain Folz aweza kukutajia.
Ndio.
Na ikiwezekana kabisa ni ukiambia tu first 11 na Yanga unaweza ukashindwa kuitaja kwa sababu eneo la kati utakuta Azizi Andambwile of course anaanza, lakini na nani anaenda kupacha naye pale utakuta sometime Mudathir, sometime Duke Abuya, sometime Lassine Kouma. Lakini ukija kuangalia hata nyuma, ingawa Ibrahim Bacca na Dickson Job tunazoea wamekuwa wakicheza, lakini utakuta sometime anacheza Bacca na Mwamnyeto, sometime Mwamnyeto na Bacca, the same hata katika namba 2 sometime Kibwana, sometime lakini hiyo ni lawama ambazo zinakuja kwake kocha. Lakini kingine ambacho lawama zinakuja kwake ni kwamba timu haichezi vizuri. Kwa maana timu inapata ushindi lakini kile ambacho anakifanya hakionekani. Lakini mimi nadhani kuna baadhi ya michezo, yani unajua timu ili icheze vizuri, watu kwanza, kitu cha kwanza wanahitaji matokeo.